Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro.
Na habari yako mwanamichezo, karibu tuendelee kuzungumza leo za kimichezo. Leo nipo na Ibrahim Ambokile, nimekuja kuzungumza naye hapa mengi ambayo yanaendelea katika anga zima la kimichezo, lakini kuambia kwamba uzuri wa PMTV tunaendelea kuhabarisha siri na mipango mizito ambayo wewe sasa hivi kwa kutumia kiasi chako kidogo cha pesa una nafasi kubwa kujishindia pesa juu ya pesa, lakini magari kila siku yanaendelea kutoka, sio kwa wale ambao wanabashiri tu, bali hata wale ambao wanacheza michezo ya kasino kupitia PMBet una nafasi kubwa kujishindia Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail. Hizo pesa ni kila siku zinaendelea kutoka. Jisajili sasa kama bado, lakini endelea kucheza zaidi ili ujiwekee nafasi nzuri ya kushinda. Ni www.pmbet.co.tz. Mimi naitwa Kaina, leo nipo na Petro Mzigo nyuma ya kamera, tunakuhakikishia kwamba unapata yote ambayo yanaendelea hapa. Tupo na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile, tunazungumza naye hapa. Mambo vipi Ibrahim?
Yes, nashukuru Mungu niko poa. Yes.
Na kuona umenawili bwana.
Ndio maana halisi ya chuma cha Mjerumani. Yes, ndio maana halisi ya chuma cha Mjerumani. Hiki hakina kona kona. Kwa hiyo kimenyooka siku zote. Wanaonielewa mimi ni wale wenye A2, nitaachaje kuna wili. D2 umefeli.
A2 tu.
A2, D2 au umefeli.
Hao wasomi sasa hapo unazungumzia.
A2 ndo wasomi zaidi na ambao hawajakremu, wanauelewa. D2 wamekremu. Huwezi kunielewa chuma cha Mjerumani. Lete maswali.
Ibrahim, hali ya hewa naona imechangamka, alafu nikasema mbona Ambokile yupo kimya, sijaona akitia neno kwenye haya ambayo wanaendelea. Wazee wameweka mgomo kweli kweli, na wanasema klabu wenyewe wanachama na wanachama wanaonekana wapo juu. Umeona kwanza kile kikao chao?
Yeah, na mimi nimekifuatilia vyema kabisa kikao cha wazee wa Yanga na vyombo vya habari. Lakini kwangu chuma cha Mjerumani ninachoweza kukisema ni kwamba wale wazee wa Yanga wanastahili ulinzi mkali, wanastahili pongezi kubwa. Ni mara chache sana kuwapata wazee ambao wana uwezo bora wa kuweza kuargue mambo ya msingi.
Kumbe
Yes, kwa sababu bodi ya ligi na kamati yake imeingia kwenye mkenge yenyewe. Yaani imeingia kwenye mfumo wa Simba Sports Club, ikatekenywa na ikacheka.
Bodi ya ligi yo
Ikatekenywa na ikacheka.
na Simba.
Kwa nini management ya Young Africans na jana tumeona wazee wamewafanya yale? Ni kutokana na mchafukoge wa bodi ya ligi. Mpaka dakika hii mimi kama chuma cha Mjerumani ninaendelea kusema ili mpira wetu uwe bora zaidi, TFF na bodi ya ligi viwe viti viwili ambavyo vinavyojitegemea. Wazee wa Yanga wana hoja za msingi sana kwangu, na ndio maana nikasema kunielewa mimi uwe na A2.
Sio
Waliofeli D2 mimi siwataki, huwezi kunielewa. Kwa nini nasema hicho kitu? Kuna kanuni ya mazoezi na kuna kanuni ya mchezo.
Ndio.
Kanuni ya mazoezi ina muongozo wake. Kanuni ya mchezo ina muongozo wake. Kanuni ya kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo, muongozo ndani yake, mosi, uwasiliane na nani? Na meneja wa, uwasiliane na timu mwenyeji na mambo mengine.
Uwanja. Ndio. Ndio.
Simba kwenye ripoti ya kamati ya usimamizi na uendeshaji ambayo ilikuja na tamko ya kuhairisha dabi, ilibaini kuwa Simba wakati inakwenda kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa kanuni sawa 745 haikufuata muongozo wa kikanuni kutoa taarifa.
Ndio.
Uongo kweli? Maana asizungumzi sasa unavyoweza unavyofikiria wewe. Nazungumza kwa mujibu wa ripoti ya tarehe 8.
Wa sheria. Kwamba hakutoa taarifa kwa meneja.
Walibaini kwamba Simba haikutoa taarifa kwa wahusika, na nitamke rasmi kupitia PMTV, uwanja wa Benjamin Mkapa sio pabu kwamba utakuja tu from now umekaa utaagiza soda unywe. Unafuata muongozo wa kanuni. Unafikaje? Mimi wakati nakwenda kumuona Maona wakati uko pale, nilifuata utaratibu.
Ndio.
Kwanza nikawasiliana naye uko wapi?
Ndio.
Akaniambia mimi nimetoka, utakutana na engineer Ruta. Unanipata vizuri, msaidizi wake.
Saidizi.
Na nikaenda Ruta nikaongea naye. Kwa nini pale sio baa? Lazima ufuate utaratibu. Uwanja wa Benjamin Mkapa ni ofisi.
Kuna watu walitaka kupafanya pabu pale.
Ndiyo maana halisi ya kushindwa kufuata muongozo kwa mujibu wa kamati ya usimamizi na uendeshaji ambayo ilibaini kwamba Simba ilikiuka ule muongozo wa kanuni ya 745 kufanya mawasiliano. Kanuni inaizungumzia na kamati ambayo ilitoa hayo majawabu. Huwezi kunielewa kama una D mbili kai. Nafuata ule muongozo. Sasa Simba haikufuata ule muongozo wa kanuni. Ilikuwa ina haki kwenda kufanya mazoezi kikanuni, lakini haikufuata muongozo wa kanuni. Ninakuja kwenye kanuni ya 31 na ibara zake.
Ndio. Kuma sheria ipo hapo eh?
Sinafuatilia haya mambo.
Unataka kuongea vitu ambavyo vya kueleweka vijapinda.
Nataka nizungumze ili uje unielewe kwa nini wazee wa Yanga wanahitaji ulinzi. Kwa nini wazee wa Yanga wana IQ kubwa? Ni kutokana na haya. Nisikilize kwa umakini sana. Kanuni ya 31 inasema timu yoyote ikisababisha mchezo kutofanyika kwa sababu ambazo hazikubaliki au ambazo hazina mashiko kwa TFF na bodi ya ligi itakutana vipengele vya adhabu vifuatavyo.
Kama
Ya kwanza, itatozwa faini ya shilingi milioni 5.
ndio.
Milioni 2.5 itakwenda bodi ya ligi, milioni 2.5 itakwenda kwa timu mwenyeji ambaye imefanya maandalizi ya mchezo. Kanuni nyingine hapo hapo, sawa, inasema timu ambayo imesababisha mechi isifanyike siku husika, mechi sio mazoezi, mechi isichezwe, yani haijafika uwanjani, kusababisha mechi isichezwe bila sababu za msingi, italipia gharama zote za maandalizi ya mchezo.
Isichezwe.
Maana yake nini? Hapa bodi ya ligi ilibidi Simba ilipe gharama zote ya maandalizi ya mchezo wa Simba Sports Club pamoja na Young Africa. Nazungumza kanuni hapa, si unanielewa?
Kuelewa hapo Ambokile.
Lakini na kumegea vipande vipande tu. Inasema kiongozi yoyote atakayeshinikiza timu isije uwanjani atafungiwa kwa kipindi kisichopungua miezi 12. Kila mmoja aliona.
Mwaka huo.
Ni mwaka, si ndio? Kila mmoja aliona. Wakati Simba wameitekenya bodi ya ligi wakisema wamezuiliwa kuingia Benjamin Mkapa na baadhi ya makomando waliodhaniwa kuwa ni makomando wa Yanga.
Kwani walikuwa sio?
Mmoja kati ya viongozi wao wenyewe wao hawajasema, wamedhani ambao walikuwa wamevalia jezi za Yanga au wamedhani, kwa mujibu wa ripoti ya Simba. Hapo hapo kwa mujibu wa kanuni ya 31 inasema kiongozi atakayeshinikiza timu isije uwanjani miezi 12 atafungiwa. Tuulizane hapa sisi waandishi, kwa mujibu wa ile kanuni, si ndio?
Ndio.
Magoli ambaye ni kiongozi wa Simba alitype kwenye mtandao wake au alipandisha kama kawaida yake, si ndio?
Ndio.
Akasema hatutocheza mpaka wale wahuni wafanyaje, waadhibiwe, hatutokwenda kushiriki huu mchezo.
Kuliwa hatua.
Uongo kweli?
Alisema.
Alisema kusema?
Tuliona post.
Uliona eh? Uliona ile posti? Nini maana yake? Yule alihusika Simba isije. Kwa hiyo kanuni ya 31 ya uvunjifu wa mchezo, Magoli hapa anahusika.
Hivyo vipengele vya adhabu.
Unaelewa vizuri eh? Na kuna kukatwa alama kwa timu isipofika uwanjani.
Hapo ndo nilikuwa napasubiri.
Unanielewa vizuri eh? Kuna kukatwa alama 15 pale.
Sio tatu tu.
Mbali na hizo tatu ziko nyingine. Unanipata vizuri? Tunakuja kuulizana hapa. Kamati ya usimamizi na uendeshaji imehairisha mchezo kwa sababu zipi? Yamezungumzwa masuala mazima ya rushwa. Nani kaongwa?
Uchunguzi unaendelea kufanyika.
Lini?
Ripoti inasema uchunguzi unaendelea kufanyika ila mchezo uchezwe kwanza.
Ripoti hiyo kaitoa nani? Haiwezekani. Yamezungumzwa masuala ya ulinzi na usalama. Yanga inaendaje uwanjani kama ulinzi na usalama huko sana, ripoti haijatoka ya amani? Kwamba jamani, sasa sikilizeni, uwanja uko fresh, amani iko fresh kwa mujibu wa ripoti, pelekeni timu. Yanga wakaenda kulipuliwa. Ndio maana nasema Yanga wana uwezo mkubwa wa kufikiri.
Kwa hiyo wapo sawa.
Sehemu yoyote ya hatari ambayo wewe umeambiwa kwamba eneo hili kuna fisi wengi wanakamata sana watu, huwezi kupita mpaka uhakikishiwe. Jamani, sasa ni ruksa kupita eneo hili.
Sisi wameondoka.
Sasa leo hii wewe unakwendaje uwanjani wakati ripoti ya uchunguzi ya masuala ambayo ya hatari haijaja? Yanga sio wenda wazimu. Kamati ya usimamizi iliahidi yenyewe tarehe 8 wakati inaahirisha dabi saa 8 mchana.
Si ndio? Kwamba sawa, kuna masuala ya uvunjifu wa amani, kuna masuala ya rushwa. Bodi ya ligi na kamati yake watupe majibu kutoka kwa Kamanda Muliro, watupe majibu kutoka kwa TAKUKURU, si ndio? Je, Kamanda Muliro, amani ipo? Atupe majibu, kwa sababu Yanga waweza wakaenda hawa kulipuliwa. Kama umewaandalia njama mbaya, wapoteze maisha wachezaji. Alafu kibaya zaidi, yani kinachonifikirisha mimi nasimamia kwenye kanuni zile, sawa?
Unaona
Yani iweje Simba kwa muda mchache wa engineer kitu kuhairisha mchezo kirahisi kabisa kwa sababu ambazo hazina mashiko. Alisema mechi ipo, tiketi zile kukatwa, mechi iko pale pale. Uongo kweli? Maana tukisema saizi tunaonekana kama wachochezi, lakini Mguto ninamnukuu au kumkoti alisema, na alizungumza kupitia kituo chetu sisi na sauti hiyo ipo.
maneno yake unayakumbuka? Alisema mechi ipo
Mechi ipo, kate tiketi, mzigo uko pale pale.
masaa machache.
Baadaye unakuja kuambia eti mechi imeahirishwa. Tuulizane hapa, nani kafariki? Tuulizane. Mechi ya Barcelona na Osasuna iliahirishwa wakati watu wako uwanjani. Kocha alifariki, dokta kama sikosea wa Barcelona alipata matatizo, mechi ikaahirishwa. Na ile ni kwa mujibu wa kanuni za La Liga, si ndio? Tuulizane wote hapa. Tuulizane wote hapa. Ile mechi nani alipata matatizo, wa Simba au wa Yanga mpaka mechi kuahirishwa? Kamanda Muliro yuko na nukuu, kuelekea siku ya dabi vyombo vya ulinzi na usalama vilisema ulinzi na usalama utaimarishwa, na tuliambiwa CCTV kamera zipo kwa ajili ya kuwabaini ambao watafanya fujo Benjamin Mkapa. Uongo kweli? Yanga anapelekaje timu? Umewaandalia nini? Haiwezekani. Unaelewa vizuri ninachosema? Sasa leo nasema Yanga hii ipeleke mambo yake bodi ya ligi. Hawa ambao wameahirisha mechi kwa sababu ambazo hazina kichwa wala mguu, sio sawa. Hawa wazee wako sahihi kwangu.
Kwa hiyo Ambokile, unataka kuniambia kwamba Yanga hii huu msimamo wao mpaka leo ambao wanauendeleza wako sahihi? Maana tumewasikia wamezungumza mengi kwamba kama TFF na bodi ya ligi hawatatoa tamko lolote kabla ya tarehe ya dabi kufika, wao msimamo wao ni ule, hawatacheza na wataenda ngazi ya juu, yani mahakamani. Swala linaenda kupelekwa katika ngazi ya sheria sasa. Kwako wewe unaona inaenda kuleta tafsiri gani katika mpira wetu? Na je, kama Yanga ameshagoma akasema hatokubali Simba pewe pointi 3 za mezani, lakini naye hatokubali akatwe pointi 3 pamoja na alama 15, maana hatopeleka timu.
Ya, kwanza mimi sio mwanasheria, lakini nadhani Young Africans wana haki ya baadhi ya mambo kwenda kupata ufafanuzi wa kina. Mfano, kama bodi ya ligi imeshindwa kupata taarifa ya TAKUKURU, taarifa ya ulinzi na usalama, Yanga wakienda kutaka taarifa hizo, kwangu mimi nadhani watakuwa wako sahihi kwenda kwenye taarifa hizo, kwa sababu TAKUKURU imehusishwa hapa, si ndio? Jeshi la ulinzi na usalama limehusishwa hapa. Kama wataenda kuhitaji yale, sawa. Lakini kwenye masuala ya kudai alama tatu, unalipata vizuri, ni kufuata sheria na kanuni ambazo tumejiwekea kwa timu ambayo haijafika uwanjani. Sio hii mechi ya Juni 15. Watu nimeona wamekimbilia upepo wa Juni 15. Nataka kiini cha tatizo Machi 8, ndio kilio cha Yanga Afrika. Yaani watu wanataka Machi 8, sababu za kuhairishwa ni nini? Wewe unazijua? Wewe unajua? Wewe si mwandishi?
Si ndio uliosema hapo?
Zipi?
Si hizo mambo ya rushwa, vurugu
Ambayo nimesema. Umepata majibu ya rushwa? Vurugu, sawa. Za aina gani?
za kuzuiliwa uwanjani, wamekosa amani.
Hivi unataka kuniambia Watanzania wanavyowajua wewe Kai, askari kakaa pale na mtutu anapiga vurugu? Anakuuliza. Yaani hii nchi yetu haijawahi kufikia Watanzania wafanye fujo, askari wawaangalie hivi. Jeshi letu sisi ni jeshi makini mno na linajua majukumu yake. Fanya fujo uone wa kunyoe. Lakini sitaki kuamini kwa ripoti ya kamati ya usimamizi kwamba kulikuwa kuna uvunjifu wa amani. Maana yake cha kwanza wamelikosea heshima jeshi letu. Jeshi letu haliwezi kuangushwa na vitu vidogo vidogo kama hivi. Wewe ukitaka ujue jeshi lipo Tanzania, fanya fujo. Da inakuwa ndogo hii.
Kwamba kila ungepewa labda mamlaka ya kutoa maamuzi kwenye hili, wewe ungetumia mechi ya Machi 8 kutoa maamuzi ya haki.
Yes. Mimi kwangu nadhani kiini kikubwa ni Machi 8. Mechi iliahirishwa kwa sababu zipi? Tunaangalia kanuni. Kwa nini ukufika uwanjani? Unanipata vizuri? Haimaanishi kutofanya mazoezi ndio usilete timu. Kumbuka, kabla ya Machi 8 timu zote mbili zilipewa wiki hii Ya kujiandaa. Mechi ya mwisho ya Simba na Coastal walishinda wapi?
Ndio.
Arusha. Tena walifanya rotation kubwa mno. Unanipata nachosema? Rotation kubwa mno. Leo nakuja kuambiwa eti kuna masuala ya ulinzi na usalama. Yapi? Sawa, kama masuala ya ulinzi na usalama hayakuwepo, basi tupe majibu. Sisi wadau wa mpira, maana yake hata sisi tunaogopa na kwenda uwanjani, kumbe ulinzi na usalama haupo. Nikifa kiholela. Hata nyewe waandishi wa habari, uwezo ukaenda uwanjani hujui hatima yako. Wenzetu Ulaya wameenda mbali sana. Ulaya wenzetu uwanjani familia zote wanakaa. Kwa nini? Mpira ni amani, ulinzi na usalama umeimarishwa. Wekwa katika mazingira haya. Na niwaambie, kitendo cha bodi ya ligi na kamati zake kushindwa kukemea hili jambo na kushindwa kuleta ripoti ya ulinzi na usalama, ndio yale umeyaona Simba. Simba wamepigwa faini ya shilingi ngapi?
Ya juzi.
Simba baada ya kuona bodi ya ligi na kamati zake imeshindwa kuleta ripoti ya uchunguzi ya amani viwanjani, ndio amefanya kweli. Hawajabaki nyuma. Piga sana watu. Kwa nini ulinzi na usalama haupo?
Ndio.
Wamempiga Soa, wamepiga mashabiki wa Yanga Africans. Sasa kwa nini? Kutokana na yale mambo haya, tunakwendaje uwanjani sisi wanahabari? Tunakwendaje?
Sasa Ambokile, tarehe 15 ndo inanukia.
Ndio. Sawa.
Nini kifanyike amani irudi? Maana dabi lazima ichezeke, au unaiona ligi ienda kutamatika bila mchezo mmoja kuchezeka?
Mimi kwanza, ili tusonge mbele, hii bodi ya ligi mimi nilikuwa kwanza kuipongeza. Kuna msimu nilishuhudia, msimu ambao hauna viporo vya hovyo, msimu ambao kamati ya usimamizi na uendeshaji ilisimamia haki sana.
Msimu gani huu?
Kama so, ile kati Yanga anachukua ubingwa mara ngapi hapa? Yaani kabisa kabisa unaona kabisa kwamba kuna fair ambayo ipo. Unaelewa vizuri? Yaani ukisema Yanga ilikuwa inabebwa, hii Simba imefungwa na Yanga mara ngapi? Mara 4 mfululizo. Maana yake nini? Simba ilikuwa mbovu kwa Yanga mara 4 mfululizo. Maana yake mpaka dakika hii unakuja kuona hizi kelele za kuelekea kwenye dabi, sio dabi, ni mechi ya kirafiki. Ukifungwa mara 4 mfululizo ushindani huna.
Kwamba Simba hata kama Yanga akipeleka timu hana uwezo wa kumfunga Yanga.
Yaani kutoka ni kwa mbinde, kwa sababu Simba kuifunga Yanga, binadamu kangata mbwa.
Binadamu
Kangata mbwa. Mechi 4 mfululizo umepigwa kama ngoma. Haiwezekani. Kwa hiyo ili nini kifanyike, swali lako. Cha kwanza, bodi ya ligi inabidi iwe huru.
huru kivipi?
Yaani kusimamia mambo yake binafsi, kwa sababu mambo mengi ya bodi ya ligi yanakwenda kwenye ESCOM ya TFF. Mfano, kamati ya waamuzi itakapoamuru mwamuzi amefanya mambo ya ovyo au kavurunda, kamati ya waamuzi inaitika kwenye ofisi ya katibu mkuu wa TFF. Mwamuzi ambaye kavurunda huyo kesho anakwenda kupangiwa mechi nyingine. Hatuwezi tukaenda namna hiyo. Mfano, huyo Elisasi ambaye kavurunda, unakuja kuona Elisasi msimu kavurunda mechi ngapi? Ndo tuulizane.
Kwa mujibu wa wadau
Tuulizane hapa. Kavurunda mechi ngapi? Yaani mpaka juzi wameona haya. Na ndio maana nikasema mimi kwa muono wangu, mwamuzi ambaye atakayevurunda mechi aidha ya Yanga au ya Simba, Yanga ikapata ushindi wa kibudu, mwamuzi afungiwe na pointi zinyang'anywe ziende kwa timu ambayo imeonewa. Haya mambo tutayakomesha. Mfano,
mwamuzi akionekana hajatendea haki
yani mwamuzi, mfano mechi ya Singida Black Stars na Simba KMC, mapendekezo yangu mimi, kanuni iboreshwe.
na Simba,
Mwamuzi anafungiwa na ule ushindi kibudu unakwenda kwa timu ambayo imeumizwa,
kosa la mwamuzi unaiadhibu timu.
kwa sababu mwamuzi ameamuru kwamba liwe goli. Unanipata vizuri? Wewe si ndio umeamuru liwe goli? Sawa. Kwa nini goli? Na kwa nini umeidhulumu ile timu? Ni aibu. Eli Sasi, I say, hii ni shame katika soka la Tanzania. Leo naona aibu amekuja kumfungia miezi 6, alafu namfungia miezi 6 ligi ishaisha.
Sasa mwingiliano wa TFF na bodi ya ligi ni wapi pengine?
Ni kwenye hili jambo. Bodi ya ligi, kamati zote, kamati ya maadili, kamati ya saa 72 ya uendeshaji ambayo kwa hivi sasa, kamati zote na mambo mengine yote ya vilabu yawe chini ya bodi ya ligi, wao wenyewe wajiendeshe. Kwa sababu kuna mikataba mingi sana ambayo inapitishwa na TFF, sio bodi. Unanipata vizuri? Iko mingi mingi hata kuisema taribu biashara za watu. Lakini kiuhalisia ukiangalia, hapana. Huji kusikia bodi ya ligi ya Uingereza imeshinikizwa na shirikisho la soka nchini Uingereza. Sio kweli. Bodi ya ligi inaamua. Juzi imetangaza imepata kampuni nyingine kwenye investment ya mpira wa kuchezea msimu ujao. Umesikia shirikisho limesema? La Liga de Santander, bodi ya ligi. Umesikia amesema watu wengine? Hakuna.
Maanake nini? Wale watu wako huru. Yaani kuna mambo ambayo bodi inabidi isimamie. Kuna mambo ambayo shirikisho inabidi isimamie. Licha kuwa ni organ ya TFF, lakini bado inabidi iwe huru kusimamia mambo yake. Ndio maana nikakupa mfano, issue ya waamuzi hii inasikika ofisi ya nani? Ya katibu. Mfano kwenye issue ya odds hii, issue ya odds hii, kama kamati ya waamuzi inasimamiwa na TFF, si ndio? Na katibu mkuu, si ndio? Ambako ndiko waamuzi wanakopangwa. Na odds maana yake ni ubashiri.
Ndio.
Sio mnanielewa? Odds maana yake ubashiri. Tutaamini vipi ofisi ya katibu mkuu haimpangi mwamuzi ambaye akachomesha?
Kumbe.
Kwamba sikiliza bwana, hii mechi ninavyoiona hii odds iko nyingi. Sikiliza, wape hawa watu fulani. Ndio yale yale mechi ya Simba na Black Stars. Elisasi mpaka aibu. Ligi yetu ya kutolewa na maaskari uwanjani kweli. Mwamuzi mwenye uzoefu zaidi ya miaka 10 kuchezesha ligi yetu. Hii imeniuma sana. Ni mambo ambayo sio sahihi. Ni ukweli PMTV. Hili limeniliza sana sana.
Sawa, Ambokile mimi nataka tumalize na hili. Wewe ni mdau wa michezo.
Ndio. Ndio.
Wewe una wafuasi wako bwana ambao wanasema Ambokile hapa kiongea mimi naelewa na nasikiliza.
Yeah. Yeah.
Kwa kutetea ligi yetu ya nyumbani ya Tanzania ilipofikia mpaka sasa hivi hali ya hewa kama vile haieleweki. Na kama yakiendelea haya ambayo wanayasema Yanga pamoja na Simba, ligi inaenda kama kutupa wasiwasi msimu ujao. Ushauri wako pengine kwa klabu ya Young Africa kuhusiana na dabi, wakacheze mambo mengine yafate, ama na wewe unasimama pale pale kwamba wasipeleke timu?
Yeah, mimi ninachoweza kusema ni kwamba Young Africans wao wana madai yao. Na mimi siwezi nikaamuru sasa Yanga apelekeni timu.
Ushauri tu labda unapotazama.
Kwangu mimi, ili mambo yakae sawa hata msimu ujao, bodi ya ligi iwe huru na ikiwezekana wawepo watu sahihi ambao wanaweza kusimamia sheria na kanuni. Kwa sababu mgogoro wa haya yote ni kushinda kusimamia sheria na kanuni. Kwa ima hata kama Yanga wakienda, yani naiona ni ngumu kulingana na msimamo waliokuwa nao. Na msimamo wao ni wa kisheria na kikanuni. Ndio maana nasema siwezi nikasema leo Yanga wapeleke timu. Sheria inasemaje? Kwa nini sheria ilivunjwa mwanzo na sasa hivi ni ile ile itekelezwe upande mwingine? Unaelewa vizuri?
Si busara zitumike?
Sasa busara pengine naiona mimi labda wakubaliane. Busara naiona mimi labda wakubaliane.
Wakubaliane kivipi?
Watu wewe chukua tatu na wachukue tatu.
Zinatokaje pointi tatu zote?
Mtajua nyie mbona mmevurunda mwanzo sheria. Ukileta hekima kwa hivi sasa kati sheria na kanuni ipo, maana tufai kuwa kiongozi. Na ndio maana nikasema kitendo cha serikali kuingilia kati hili jambo, kuwataka kuwashauri, yani kama ingeingilia maana yake nini? Ni majawabu tosha. Hatuna viongozi wasimamizi wa mpira. Unanipata vizuri? Leo ukiangalia serikali iliwasikiliza wote. Akaja huyu ikamsikiliza, akaja huyu ikamsikiliza, akaja huyu ikamsikiliza. Lakini serikali sema nyie si ndio wasimamizi wa waendeshaji, malizeni kwa mujibu wa sheria. Sasa sheria sasa hivi TFF na bodi ya ligi wameshikwa pabaya. Sasa wakati alama 15 za Young Africans, mimi ninawaruhusu bodi ya ligi na TFF wakate, ikiwezekana waishushe Young Africa.
Wakati pointi 15
Kwa sababu sikiliza Kai, maisha ya kila Mtanzania nchi hii, hizi online zote ni kwa sababu ya Simba na Yanga, sio Pamba na KMC, hazina ushawishi. Weka mmoja ile afisa habari wa KMC akifikisha K20, mimi sio Ambokile. Lakini kamoja Mwalimu Ahmed Ali, kamoja Mwalimu Ali Kamwe, timu za Simba na Yanga engagement yake ni kubwa. Na ile engagement ndio imesababisha mpaka wadhamini wamekuja. Na ile engagement ndio TFF na bodi ya ligi wako pale. Wewe mshushe mmoja uone.
ligi inapotea.
Inapotea kwa sababu ili mambo yaende, piga shot ya Yanga ya Simba. Na hata je mnafanya hivyo ili content iende. Piga content ya Kagera Sugar na Pamba. Atabaki mmoja PMTV, mpiga picha huyo huyo, editor huyo huyo. Ofisi haiwezi kulipa watu.
Sawa bwana. Mchekea juani, anasema mtafutia juani, anatulia kimwili. Pengine ndo kombe ambalo Simba anakuja kulibeba naye msimu huu, asitoke patupu bwana, kwa alama za mezani hata kama akipewa.
Kupitia PMTV, chuma cha Mjerumani, natangaza rasmi tangazo la taifa. Simba kama itapewa ubingwa kwa Young Africans kusimamia msimamo wake wa kutaka kupata majawabu rasmi, ubingwa wa mwaka 2024 25 utakuwa ni ubingwa kibudu. Utakuwa ni ubingwa kibudu kwa sababu ulikimbia mwanzo na umepewa favoritism na wahusika.
Ila kashachukua kombe hata kama kibudu.
Nisikilize, kombe la kibudu kwangu mimi Baada ya kuona umeshindwa kumfunga mara 4 mfululizo, sasa umeamua kutumia mbeleko ya chuma. Haya sio mambo sahihi. Haya sio mambo ya kucheka. Unajua hakuna kitu kibaya ambacho tuko nacho hadi sisi waandishi. Na ndio maana mimi wakati unanioji mwanzo, nikaenda kwenye sheria na kanuni za mwanzo, wapi zilikiukwa. Na siko upande wote, nimeamua kusimamia kwenye hii sheria na kanuni ambazo wao wenyewe vilabu wamejiwekea na kuwaweka wasimamizi wao wazisimamie. Sijui unanielewa vizuri. Lakini kwa hivi sasa posho zinaharibu mpira wa nchi hii. Posho tiketi zinaharibu sana mpira wa nchi hii. Kwa sababu ndio maana nikaa nimekuja kuleta hoja ya msingi tu. Kanuni inasemaje? Sheria inasemaje? Simba walikimbia? Bodi ya ligi wamechukua hatua gani? Hakuna. Sasa kwa hiyo posho hizi, tiketi hizi. Haya, asalamu alaikum.
Posho usitaki kabisa hizo.
Sio kuzitaka basi uwe una posho basi uwe na akili hata kuchakachua mambo. Unapata vizuri. Yaani ujue posho chukua, tiketi chukua, lakini uwezo wa kufikiri sheria na kanuni zinasema nini?
Labda kutumia posho. Sawa bwana mwingine.
Au unasemaje mwanangu?
Huyo ndo Ibrahim Ambokile, chuma cha Mjerumani, amezungumza hapa mtazamo wake kuhusiana na sakata zima linaloendelea. Sasa hivi tunazungumza neno moja tu, msimamo wa Young Africa kuhusiana na dabi ya Kariakoo tarehe 15 ndio ambayo tunaingoja, lakini wanakuambia mpaka sasa hivi wasidanganye umma kwamba hawatopeleka timu uwanjani, na wao ndio timu mwenyeji wa mchezo huu. Lakini mnyama Simba Sports Club yeye tayari anakuambia maandalizi yako vizuri, na tunaona namna ambavyo anaendeleza hamasa zake mtandaoni pamoja na kwa wanasimba wao kwa ajili ya mchezo huo wa dabi ya Kariakoo. Mimi naitwa Kaina, nilikuwa na Petro Mzigo nyuma ya kamera.
Kwanza kama hujaondoka sikiliza. Simba ina promote tiketi. Mwenyeji anachukua 100% ya mapato. Wewe inakuhusu nini?
Ndio wamegoma Yanga, wamesema jina lao lisitumike tena.
Ya kwa kweli maisha haya.
Wanaweza kawashtaki lakini.
Ila fresh.
Shukrani.
Yaani wewe tiketi uchukue hata moja. Yaani kwenye mapato uchukue hata kitu.
Si wanataka wingi, wanataka mashabiki wao wanunue.
Wingi wa mbona walisusia mechi?
Bwana, sisi tumemaliza. Shukrani sana.